Sasa mtazamaji, tu dunda dunde viwanjani. Waziri wa michezo nchini Kipchumba Murkomen amewahakikishia washikadau wa soka nchini pamoja na mashabiki uongozi bora wa shirikisho la soka nchini almaarufu FKF baada ya Hussein Mohammed kuchaguliwa kama waziri mpya wa soka nchini. Hussein atakuwa anafanya kazi kwa ushirikiano na aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Harambee Stars hapo awali McDonald Mariga ambaye anashikilia nafasi ya naibu wa rais. Haya yakijiri, Murkomen alidai kuwa serikali kupitia Wizara ya Michezo itazidi kuanzisha vyuo vya michezo katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha ukuaji wa talanta miongoni mwa vijana.
Nilipromise Kenya kwamba tutabadilisha football ya Kenya na tutabadilisha uongozi ya FKF. Mliona uongozi ya jana, uchaguzi ulifanywa na tuko na timu mpya ambao wako na energy, ambao wamechaguliwa na members ya football wenyewe. Sasa we have a new team in FKF na ninataka kuhakikisha wananchi kwamba in Hussein Mohammed na McDonald Mariga na timu yao, hawa watabadilisha mpira yetu kwa sababu ni watu nimewachunguza. Tutaweza kufanya kazi pamoja kama Ministry ya Sports in a transparent manner and in a very accountable manner kuhakikisha our football goes forward. Through the Kenya Academy of Sports, sisi tumesema ya kwamba vijana wetu wachanga, watoto wadogo ambao wako na uwezo kutoka miaka 8 mpaka 17, wenye wako na talent na wako shule, tutawachukua na tuhakikishe kwamba wale wako very the cream team, tutakuchukua kila holiday, tunapeleka holiday camp wakuwe trained.